Kwanza niwashukuru sana uongozi wa mkoa lakini vile uongozi wa wilaya na uongozi wa SUMA JKT pamoja na wadau wote ambao wanashiriki katika operation hii ya kuhakikisha kwamba nyumba hizi zinajengwa. Na nafurahi kuona kwamba nyumba hizi 73 zimefikia asilimia 40, jambo ambalo ni hatua nzuri sana katika ukamilishaji wake. Na leo tumekuja kwa ajili ya ukaguzi wa nyumba hizi. Tumeona maendeleo ambayo yapo, tumeona ambazo zinakaribia kukamilika na zingine ambazo zina maendeleo mazuri. Nitoe wito tu kwamba kazi hii ikamilike kwa wakati kama ambavyo ilikuwa imepangwa ndani ya siku 90. Lakini tumeona changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza hasa kutokana na hali ya hewa kwenye mabati ambayo tunatumia. Tuhakikishe kwamba kitaalamu kabisa tunakabiliana na jambo hili. Lakini jambo lingine ambalo ni muhimu, tuhakikishe kwamba eneo hili linawekwa anwani za makazi sawa sawa. Tumekubaliana hapa kwamba kila mtaa uweze kupewa jina na nyumba hizi zikamilika pia ziwekwe namba, ili kijiji chetu kiwe kijiji cha mfano ambacho kinafika vizuri, kwa maana kwamba anwani za makazi zimekaa vizuri. Wakati tunaingia tumeona vile vile kwamba barabara zimetengenezwa vizuri, lakini tumeona kwamba maeneo mengine tayari yameanza kuwa na changamoto kidogo. Ni vizuri ya eneo kama yale TARURA wahakikishe kwamba wanasawazisha vizuri ili eneo letu likae sawa sawa. Tuna vijiji ambavyo vinatuzunguka. Niendelee kutoa wito tena hasa kwa mkurugenzi wa halmashauri, ni vizuri kushirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii kuhakikisha kwamba wale watu ambao watahamia hapa wanakuwa integrated vizuri na jamii ambayo inawazunguka. Hii itasaidia sana kujenga urafiki, ujirani mzuri, watu wetu waweze kujitambua mahali ambapo wanapoishi, wenzetu ambao wanazunguka vile watambue kwamba kuna wageni ambao wamefika hapa, washirikiane. Ni utamaduni wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunaishi vizuri kwa pamoja, lakini kwa upendo na umoja. Kwa hiyo haya mambo ni mambo ambayo ni muhimu sana tuweze kuyafanyia kazi. Natarajia kwamba wiki ijayo tutakuwa tumepata majina ya kila eneo, kila mtaa ambao uko hapa, na tutakuwa tumepata vile vile utatuzi wa changamoto hii ya mabati. Tutakuwa barabara hizi zitakuwa zimesharekebishwa ili ikifika tarehe 11 atakapokuja kwa kiongozi wetu hapa, haya mambo ya msingi yote tumeyakamilisha. Na naamini kabisa kwamba haya yanawezekana. Inawezekana kwa umoja huu ambao umeonekana, kwa bidii ambayo imeonekana, na kwamba hili linawezekana kabisa, na kila mmoja akitekeleza jukumu lake tutafanikisha vizuri kazi hii. Niwapongezeni tena sana, naamini kwamba tutakamilisha vizuri. Nashukuru sana, asanteni sana.
Utekelezaji. Kazi za kuandaa makazi ya vijana na wasimamizi ilianza tarehe 12 Machi 24 hadi tarehe 15 Machi 24 katika eneo lililokabidhiwa kwa Jeshi la Magereza kitongoji cha Waret. Kazi za setting out ya nyumba ardhini ilifanyika tarehe 14 Machi 24. Kazi ya kuchimba misingi ya nyumba ilianza rasmi tarehe 18 Machi 24. Ujenzi wa misingi kwa kutumia mawe ulianza rasmi tarehe 20 Machi 24. Uwepo wa mradi huu, Mheshimiwa, katika eneo hili umetoa fursa zifuatazo: ajira za muda mfupi kama vile upakiaji wa mchanga kwa malori ya mradi, mafundi ujenzi na utengenezaji wa milango na madirisha, ambao nafasi hizi zitolewa kwa wenyeji. Mwisho kabisa, Mheshimiwa, tunategemea kukamilisha mradi huu kwa wakati kama ilivyokusudiwa ndani ya siku 90. Naomba kuwasilisha.